Sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwa mara nyingine kuendelea kujifunza masuala ya teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, kufahamu pia maelekezo ya mitandao ya kijamii pamoja na maelekezo ya PC. Leo mtazamaji, nataka nikupe info pamoja na kukuelekeza. Unafahamu kwamba Google inahifadhi taarifa pamoja na searching histories zile ambazo unazisearch katika Google wakati wote, na wakati mwingine zinahifadhi kwa ajili ya chochote ambacho kinaweza kikatokea, basi zikatumika hapo baadaye kwa njia ambayo wenyewe wanaona inafaa. Kwa hiyo unaweza pia ukaziona hizo searching history zako na unaweza ukazi take care, nikimaanisha unaweza ukazifuta au ukaziondoa ukaanza tena upya kutumia hiyo Google search kusearch vitu vyako. So twende nikuelekeze jinsi ya kuzifahamu hizo searching history zinazokuwa zinahifadhiwa na Google na jinsi gani unaweza ukazitekea au ukazifuta. Ingia katika Google search katika hiyo simu yako, tafuta Google search, bonyeza hapo. Baada ya kuingia katika sehemu ya search, andika Google History. Kama unavyoweza kuona imetokea hapo Google History, na katika searching engines zimetokea hapa searching tofauti. Kuna hii ambayo imeandikwa hapa My Activity hapo juu, ibonyeze hiyo. Kama unavyoweza kuona imetokea hapa My Google Activity, ikiwa inakuletea sasa taarifa zinazohusiana na shughuli ambazo ulikuwa ukizifanya katika Google. Kwa sasa hivi nakwambia hapa web and app activity ipo on, timeline ipo on, YouTube history ipo on, na taarifa zingine ambazo zinaendelea kutiririka hapo. Utaambiwa kuna hii fiber by date and product, kwamba unaweza pia ukadelete. Kwa chini hapo unaweza kuletewa sasa vitu ambavyo ulikuwa unavisearch. Kama sasa hivi hapa dakika chache ambazo nilikuwa nimeingia katika Google, nimesearch my activity, nimeletewa activity na searching za nyuma zote ambazo nilikuwa nikisearch zinaniletea hapa. Kwa hiyo unaweza uka clear na ukazuia isiwe inaendelea kukeep hizi history zako. Utapanda ndio mpaka sehemu hapa ambayo imeandikwa web and app activity, bonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo utashuka, utakuja mpaka sehemu hapa ambayo imeandikwa turn off. Kwa sasa hivi ipo on. Kwa ukibonyeza hapa una uwezo wa ku turn off hiyo activity, au inakwambia turn off and delete activity. Kwa unaweza uka turn off na uka delete moja kwa moja hizo activity zako ambazo zilikuwa zikijihifadhi katika eneo hili hapa la Google search, au unaweza uka turn off isiwe inaendelea kukeep hizo history zako. Kwa hiyo ni njia ambayo unaweza ukaiweka kama unahitaji hizo activity zako zisiwe zinaonekana katika Google, huenda zikatumika baadaye kwa njia ambayo wewe mwenyewe haukuhitaji. Kwa hiyo unaweza ukatumia ku turn off. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji jinsi gani unaweza ukaziona hizo taarifa zako na unaweza ukatambua kwamba Google ina uwezo wa kuhifadhi hizo history ambazo unazisearch katika eneo la Google Search. Naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.